Ni jambo la msingi na la kuzingatia. Tunafunga si kwa sababu ya kumbadilisha Mungu. Tunafunga sio kwa sababu ya kumlazimisha Mungu afanye kile tunachotaka afanye, ila tunafunga ni kwa ajili yetu binafsi, sio kwa ajili ya Mungu. Na ndio maana unapokuwa kwenye mfungo wa aina yoyote ile, jua huo mfungo ni kwa ajili yako. Kwa ajili yako katika namna ipi? Ni katika namna ya kukupa nafasi ya nafsi yako kuinyima chakula. Unapoinyima nafsi chakula, moja kwa moja inakuwa na utulivu fulani ambao unampa Mungu nafasi ya kusema na wewe kwa ukaribu zaidi, tofauti na ukiwa umeshiba. Kwa sababu mwili wa mtu ukiwa umeshiba unakuwa na hali fulani ya kuridhika na kufikiria vitu vingi vinavyohusu dhambi, tofauti na unapokuwa kwenye njaa ya mfungo, mwili unakuwa na hali fulani ya utulivu ambao unaweza ukampa Mungu nafasi kuachilia vitu fulani kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili yako. Na ndio maana unapofunga unatakiwa uende na imani ya kwamba nafunga kwa ajili yangu ili Mungu apate nafasi zaidi ya kusema na mimi. Na unapofunga usifunge ni mradi kufunga, ila ambatanisha na nia ya mfungo wako. Funga ukiwa umeweka nia kwamba mimi Mungu ninafunga kwa ajili fulani. Ukifunga bila nia ni sawa na umeshinda na njaa. Moja ya vitu vya msingi pia unavyotakiwa uzingatie katika mfungo wako, hakikisha unapofunga unajipa muda binafsi wa kukaa kusoma neno la Mungu na kuomba. Ukifunga jipe muda wa kusoma neno la Mungu na muda wa kuomba. Ukifunga usishinde kutwa nzima tu umekaa. Hapana, jipe muda, kaa, soma neno, omba. Ukisoma neno na kuomba inakusaidia kuendelea kusimama katika mfungo wako ukiwa na nguvu za Mungu ndani ya moyo wako. Hakikisha pia unapofunga usiwatangazie watu, usianze kuwaambia watu leo nimefunga, leo nimefunga. Hapana, nyamaza kimya. Mungu anajua inatosha. Watu wengine wakifahamu ni iwe imebidi tu wamefahamu, lakini si kwa wewe kuanza kuwatangazia. Nyamaza, jiweke safi, na kama ni kazi fanya, ila kwa kiasi. Usishinde bila kufanya kazi kwa sababu umefunga. Fanya kazi ila kwa kiasi, ili Mungu aweze kusimama pamoja na wewe. Si kama tunaelewana watu.